Serikali inakusudia kufanya zoezi la bomoa bomoa nchi nzima kwa wale wote waliojenga kwenye maeneo ya wazi, maeneo ya umma, sambamba na wale ambao wamejenga bila vibali au kuzingatia maelekezo ya vibali vyao vya ujenzi. Hatua hiyo inakusudia kwenda sambamba na kutaifisha ardhi ya wale wote waliohodhi maeneo makubwa bila kuyaendeleza. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mpimaji mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Bwana Nasoro Duduma amesema zoezi la ukaguzi kubaini maeneo ya wazi linakusudia kuanza kwenye wilaya za mkoa wa Dar es Salaam na kisha kuendelea nchi nzima.
Sasa tunakuja, tusilaumiane kwenye kusema kweli, maana sisi hatuna tena siasa. Tunakuja bwana, hiki kiwanja open space, mbona umejenga gorofa? Nani kakupa hiyo mamlaka? Tutataka vielezo na tutashughulikia. Hatuna tena mambo ya bla bla. Nichukue nafasi hii kuwafahamisha wananchi, kuanzia Dar es Salaam tunaanza na tunaenda mikoani. Tumeshatengeneza programu ya kwenda kanda ya mashariki, Morogoro na Pwani, na kwa kweli tumejipanga karibu nchi nzima. Sasa lazima uwe na mahali pa kuanza. Tunawatahadharisha wale ambao wanatumia ardhi tofauti na ilivyopangwa wajiandae kuondoka mapema kabla zahama haijawakuta.
Katika hatua nyingine, ili kudhibiti migogoro ya ardhi hususan baina ya wawekezaji na wazawa, mradi mpya wa kufahamisha umma juu ya kanuni na miongozo ya kitaifa na kimataifa katika uwekezaji wa ardhi inayotumiwa na wawekezaji umeanzishwa. Mpango huo unahusu wadau kutoka serikalini na mashirika ya kijamii unakusudia kuleta uwekezaji usioleta athari kwa jamii na mazingira. Mradi huo unatekelezwa na asasi ya Jumuiko la Maliasili Tanzania TNRF kwa ufadhili wa shirika la maendeleo la kimataifa la Uingereza DFID.
Huu mradi wetu huu ni wa kuhakikisha kwamba ile miongozo ya kimataifa pamoja na sheria zetu zinawekwa wazi ili pale ambapo jamii, serikali na mwekezaji wanataka kuingia kwenye uwekezaji kwenye ardhi, kuna utaratibu gani, kuna miongozo gani ambayo ipo, na ile miongozo inajikita vipi kwenye hali halisi tulionao kama taifa. Na lengo letu haswa ni kuangalia kwamba jamii zetu sawa, wawekezaji wetu pamoja na serikali kwa ujumla kama wadau wa masuala ya ardhi wanaweza kushiriki katika uwekezaji wa ardhi na wote wakafaidika na kuweka uwazi ule katika zile taratibu zote za uwekezaji kwenye ardhi.
David Ramadhan, Channel 10.
Na umma wa Waislamu.